Mwanajeshi mmoja aliyefariki kwenye shambulio la kigaidi katika kaunti ya Lamu amezikwa nyumbani kwao katika kaunti ya Bungoma. David Wanyama Wakhungu aliuawa wiki 2 zilizopita akiwa kazini eneo la Mpeketoni, Lamu.
Nasema pole sana.
Mazishi yake yalihudhuriwa na familia na wanajeshi wenzake ambao walimtaja kama shujaa aliyekuwa na bidii kazini na pia mwanajeshi mwadilifu aliyeitumikia nchi yake vyema. Familia ya marehemu inaitaka serikali kuhakikisha doria imeimarishwa katika maeneo yanayokabiliwa na tishio la ushambulizi.
The air evacuation.
The late 84807 Senior Private David Wanjala Wanyama cooperated and teamed up well with his colleagues, both when on duty and off duty. He will be missed not only by his loved family, relatives and friends, but also his colleagues within the Kenya Defence Forces fraternity.
The land of the demise of 84807 Senior Private David Wanjala Wanyama of 5th Battalion, the Kenya Rifles, which occurred on 7th February this year after encountering an improvised explosive device attack while deployed at Kiunga, Kenya. Until his demise, Senior Private Wanjala was an experienced and a promising soldier who devoted his entire life to the service of our nation.
Nataka kuomba serikali kwamba nafasi kama hii, kwa sababu familia imepoteza na yeye ndiye alikuwa breadwinner wa hii familia, so tunaomba kama kunaweza kuwa na uwezekano ya kumreplace na mtu mwingine ili familia yake iendelee kupata mapato kwa sababu ya familia.
Zangu za dhati kwa familia kutokana na political wing pia yote zetu za dhati wazipokee, kwa sababu si rahisi, peke yetu hatungeweza. Niwarudishie tu shukrani sana sana sana.